Jambo la kumuheshimu Allahu Subhanahu wa Ta'ala halitopatikana kwa mtu kushughulikia biashara zake zaidi, awe na maisha mazuri zaidi duniani. Kwa hakika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu linapatikana kwa sababu ya mtu kukaa kitako akayasoma maneno yake na akamsoma yeye vile vile. Hakuna kufanikiwa kwa kiumbe binadamu iwapo ataachana na maneno hayo. Kiumbe mwanadamu anapofika wakati akaachana na maneno ya Mola wake, yuko haraka kabisa kuangamia. Na jambo hili leo hii linaonekanika wazi. Sababu ya binadamu leo hii kujiripua mwenyewe kabisa bila kujali matokeo yake yatakuwaje, ni kwa sababu ya kuachana na maneno haya. Binadamu leo kila wakati unasikia kwenye mawio kwamba sehemu fulani kuna mwanamke amejiunguza, kuna mwanamume amekunywa sumu. Mambo hayo kwa hakika yanatokea kwa sababu ya viumbe kuachana na maneno ya Mola wao. Hawajui baada ya kujiunguza kule na baada ya kunywa sumu kule mbele kutakuwaje, hawatambui wao. Wao wanaona jambo la kawaida. Bila shaka atakayekuwa na maneno haya Mwenyezi Mungu amemjaalia kwamba yeye atafaulu hapa duniani na kesho akhera. Uchaji, kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu ndiyo kitu ambacho kinamuokoa mtu na majanga ya dunia. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kutakako kuokoa wewe na janga la Jahannam. Lakini pale ambapo ataachana mtu na maneno hayo, kwa hakika yuko haraka sana kuangamia. Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena juu ya jambo hilo na kuweza kushikamana na maneno ya Mola wetu mtukufu ili twende tukafaulu mbele ya Mola wetu. Hapa sio pahala pa kuishi, hapa sio pahala pa kukaa, ni pahala pa mtu kujitahidi ende akanufaike kesho akhera kabisa. Annasu niyamun, wallahi binadamu wamelala. Idha matu intabahu, lakini malakul mauti atakapoanza kukamata roho zao, wallahi watazindukana, mtu atazinduka kabisa. Wa idha ntabahu lan nadimu, na watakapozindukana binadamu watajuta, ala ma farratu fi jambillahi, kutokana na yale ambayo wameyawacha kwa upande wa Mwenyezi Mungu, watajuta watu. Wayaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, na hapo mtu aseme bora ngalitanguliza kheri kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Lakini wapi? Anna lahu dhikra, ukumbusho huo utamsaidia nini? Kujuta huko kumsaidia nini? Nadimu, watajuta watu, haithu la yanfa'u nadamu, kiasi ambacho majuto hayatoweza kumsaidia mtu kabisa. Kwa hivyo kila siku zinavyoenda mbele, basi viumbe ndo wanazidi kupotea zaidi, wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu zaidi. Utafikiri maneno hayo hayasomi, utafikiri binadamu hawa hawasikii adhana kila wakati, aswatul adhani bikulli fajjin, lakini sauti za adhana zinatoka kila upande. Walakin aina sautun min Bilali, lakini nani na nani mwenye kuitikia akenda kuifuatia sauti ya Bilal? Nani? Ni wachache mno kabisa. Ibilisi jambo hilo kwa hakika aliweka mkataba baina yeye na Mola wake, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, mimi nakuhakikishia nitajichukulia kundi kubwa mno katika waja wako, sitoachia, sitokubali mimi kuingia motoni peke yangu, mpaka niingie na grupu katika waja wako, niingie nao motoni. Asije akadhania mtu kunywa sumu ndo solution, Asije akadhania mtu kujiripua au kujiunguza akajitia mafuta ya taa halafu akajipiga kiberiti akaona ndo mambo yamekwisha, anajiangamiza zaidi kabisa. Man qatala nafsahu, Mtume anasema yoyote ambaye ataiua nafsi yake bihadidatin, kwa kutumia chuma au msumari au shindano au moto, fahadidatuhu, basi chuma chake hicho, fi yadihi, siku ya Kiyama kitakuwa kwenye mkono wake, au kibiriti hicho au sumu ile. Yatasawau biha, atakuwa anajichoma na kujipiga, fi nari jahannama, katika moto wa jahannama. Anaruka hakikaa huku anaichoma visu ambavyo alijiua duniani. Asije akafikiri kabisa mtu kwamba ndo solution ya kujiua. Mambo gani haya? Umaskini huu, maisha haya, bora niondoke mimi. Asije akafikiri kwamba ndo yeye atapata salama zaidi, bal anajiangamiza zaidi.